Ni washukuru wale ambao ni wakufunzi waliotangulia somo la afya pamoja na somo la kaya na familia. Mtumishi wa Mungu katika somo la kaya na familia ametukumbusha na kutufundisha vijana ambao pia wako kwenye harakati za kuoa na kuolewa ya kwamba kusudi la Mungu kwa ndoa zetu ni furaha. Kwa hiyo unapoona changamoto mbalimbali katika ndoa fulani, usikate tamaa ya kwamba kama ndoa ndivyo ilivyo, basi mimi naahirisha kuoa au kuolewa. Biblia inasema si vyema huyo mtu akae peke yake. Kwa hiyo vijana ambao mnatarajia kuingia katika ndoa na wale ambao wako kwenye ndoa tayari, msingi wa ndoa yetu ni Yesu Kristo ambaye ni njia kuu kama ambavyo tumejifunza. Mungu ambariki sana.
Amina.
Lakini pia tumejifunza somo la afya, na tukajifunza kwamba kila mtu ni mjinga katika jambo fulani, kwa maana hakuna mwanadamu aliyekamilika ya kwamba mambo yote na vitu vyote duniani anafanya nini, anavielewa. Kuna vitu fulani utavielewa, lakini kuna vingine ambavyo hautavielewa. Kwa hiyo kwa upande ya yale mambo ambayo huyaelewi au vitu ambavyo vijui, wewe unakuwa ni mshamba na si unakuwa ni mjinga na si mpumbavu. Kwa maana katika maandiko matakatifu mpumbavu ametajwa kama ni mtu ambaye anayesema Mungu hayupo. Yaani mtu akisema Mungu hayupo ina maana kwamba, yani anasema anayekataa Mungu hayupo, ina maana kwamba moja kwa moja huyo mtu huwezi ukamfundisha kitu na wala hawezi kuelewa, maana anamkataa na kumkana hata yule ambaye yeye amemuumba na kumfanya aishi leo. Kwa hiyo ni washukuru sana wakufunzi wetu, na Bwana azidi kuwatia nguvu wanapoendelea kutufundisha na kutuelekeza katika njia kuu ambayo ni kusudi la Mungu ya kwamba kila mmoja atembee na kuishi katika hiyo njia kuu.
Amina.
Basi kwa wale ambao hawakuwepo jana, na nipende kwa furaha kabisa kuona mikono ya wageni ambao leo wameona ni vyema waje wakajifunze pamoja nasi neno la Mungu. Hebu tupungiane mikono wageni wote waliofika, tupungiane mikono. Oh, naona wageni wako wengi. Bwana awabariki sana, na niwaalike msije mkakomea leo.
Amina.
Kesho endeleeni kuja, kuna mambo makubwa yanakuja, kuna vitu vizuri vinakuja ambavyo vitakuongoza kutembea na kuishi katika njia kuu. Watu wamechanganyikiwa katika ulimwengu wa leo, watu wamechanganyikiwa katika ulimwengu wa sasa, wanatembea katika njia zisizo rasmi, na mwisho wake tuliona kama ukitembea katika njia zisizo rasmi, hata kama ni katika ulimwengu wa sasa utakumbana na vibaka. Lakini kiroho sasa, unapotembea katika njia ambayo sio rasmi, mwisho wake ni kuangamia na kupotea milele. Lengo la Mungu ni wanadamu wote wapate kuokolewa. Kwa wale ambao watakubali neno la Mungu na kuisikia na kuyafanyia kazi katika maisha yao. Tujikumbushe somo letu la jana. Jana tulikuwa na somo lililokuwa likisema dira isiyo na shaka. Dira isiyo na shaka. Tulijifunza juu ya maandiko matakatifu ya kwamba Biblia peke yake ni dira, ni mwongozo usio na shaka, ni dira isiyo na shaka, ni maneno matakatifu ya Mungu mwenyewe ambayo aliandika yeye mwenyewe kwa kidole chake, na hata wale watu waliowakabidhi kwamba waiendeleze Biblia mpaka kutufikia leo waliongozwa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Hakuna mwanadamu aliyekaa akapanga kwamba afanye hiki. Hakuna kikao cha wanadamu waliokaa wakapanga ya kwamba tufanye hiki. Ni maandiko matakatifu na yanapaswa kuheshimiwa, yanapaswa yasikilizwe na kila mwanadamu, na zaidi sana yatumike katika maisha yetu ya kila siku yanapotuandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu mara ya pili. Jioni ya leo pia nipende kukaribisha katika somo letu zuri. Leo tuna somo lingine zuri kabisa, somo ambalo mwisho wake litakuacha ukiwa umeongeza mambo fulani katika uzoefu wako wa kiroho. Somo letu la jioni ya leo linasema safari ya siku 6 Iliyosheheni maajabu. Safari ya siku sita iliyosheheni nini? Maajabu. Safari ya siku sita iliyosheheni maajabu. Na kwa sababu uko pamoja nami ukiendelea kuyafuata mahubiri haya, ukiwa nyumbani unatufuatilia, na hata wale ambao wanatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwa kuandika neno Bukaga Online TV. Ukibonyeza hapo utapata masomo yetu, vipindi vyetu vyote. Kuna marafiki zangu wengi ambao wanatamani kufuatilia masomo haya, wengine wakiwa kule Mwamashinga Tabora, wengine wako Mchangani kule Morogoro, wengine wako kule Kakonko Kigoma, wanatamani kuyapata mahubiri haya. Waliposikia ya kwamba yupo mtumishi wa Baba ambaye amesimama mahali hapa kwa ajili ya kulihubiri neno la Mungu, wakaomba tuwapatie utaratibu ya kufuatilia mahubiri haya.
Amina.
Na mpaka sasa watu ambao wanatufuatilia wakitokea maeneo hayo, kuna watu wanatufuatilia wakiwa kule Shirati Central na baadhi ya watu wakiwa katika jiji la Mwanza kule mtaa wa Shamaliwa, kanisa la Sayuni. Nimepata taarifa ya kwamba wanatufuatilia kwa ukaribu zaidi.
Amina. Amina.
Nawe ambaye uko maeneo haya, endelea kutufuatilia na mwisho utabarikiwa sana. Na lengo letu ni kwamba Yesu anapokuja basi uwe ni moja miongoni mwa wale wateule.
Amen.
Basi kabla hatujaingia katika somo letu la jioni ya leo, basi tuweze kupata ombi. Na tuombe. Baba Mtakatifu, wewe ni Mungu ambaye huwezi ukatishwa na kipande cha irizi. Wewe ni Mungu ambaye huwezi ukatishwa na mkutano wa wachawi. Wewe ni Mungu ambaye hauwezi ukatishwa na nguvu za kibinadamu, kwa maana hizo nguvu za kibinadamu hazina mamlaka juu yako. Wewe ni Mungu aliye hai, mtawala wa vitu vyote. Jioni ya leo Baba, nakabidhi watumishi wako mikononi mwako waliotoka majumbani wamekuja katika eneo hili. Baba, ninakuomba kupitia somo hili jioni ya leo, wabariki watu wako hawa, walete katika njia iliyo kuu, na wanapogundua njia iliyo kuu wadumu kwayo, ili Yesu ujapo utukute tukiwa tumesimama katika njia kuu, na hatimaye tuchukuliwe tukapumzike kule mbinguni.
Amina.
Tunaomba hayo ni katika Kristo Yesu Bwana wetu, amina.
Amen.
Naam, somo letu linasema safari ya siku sita iliyosheheni maajabu. Msomaji wangu, uko tayari?
Naam. Niko tayari.
Bila shaka funua kitabu cha Yeremia sura ya 6 mstari wa 30, mstari wa 16. Yeremia 6 mstari wa 16.
Yeremia 6:16.
Kanyaga twende.
Yeremia 6:16.
Naam.
Neno la Bwana linasema, Bwana asema hivi.
Linasemaje? Bwana asema hivi, sio mwanadamu wala sio mimi niliyesimama hapa, wala sio mtu yeyote anayetamka maneno haya, ni Mungu Mwenyezi, na anajitambulisha kama Bwana. Anasema, twende.
Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu,
Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari ya mapito ya zamani, hii wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtakapoenenda katika njia hiyo hamtaishia hewani, mtajipatia raha katika nafsi zenu.
mkaone, mkaulize habari iwapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtapata raha katika nafsi zenu.
Ndiyo maana wito wetu katika mikutano hii ni kila mmoja asimame katika njia kuu, mahali ambapo atapata raha katika nafsi yake. Haleluya! Ukiwa unatamani kupata raha katika nafsi yako, ni lazima uitafute njia iliyo kuu, na unapoipata njia iliyo kuu, ni sharti uisimame katika njia kuu.
Amen.
Na unaposimama katika njia kuu, utauliza mapito ya zamani, manabii walitembeaje? Yesu mwenyewe akiwa duniani hapa alikanyaga wapi? Mitume nao walipokuja nyuma yake walikanyaga wapi? Ni sharti usimame katika njia kuu ili ujipatie raha katika nafsi yako. Mbali na hapo ni maumivu, ni maumivu ambayo yatakupoteza katika maisha yako yote. Kwa nini? Kwa nini iwepo njia kuu? Twende katika kitabu cha Mithali sura ya 14 mstari wa 12.
Mithali 14.
Mstari wa 12. Kwa nini?
Turudi katika njia kuu, twende.
Mithali 14 mstari wa 12.
Kanyaga mtumishi wa Baba, twende mtoto wa Baba.
Neno la Bwana linasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu,
Kumbe kuna njia zingine ambazo zinaweza zikaonekana sawa machoni pa mtu fulani, machoni pa watu fulani, kumbe twende.
lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Kuna njia ambazo zinaweza zikaonekana machoni pa wanadamu, machoni pa mtu fulani kwamba ni njia iliyo njema, kumbe hiyo njia mwisho wake ni kuangamia milele. Hiyo njia mwisho wake ni umauti. Ndio maana jioni ya leo tunakutambulisha na tunakutambulishia njia iliyo kuu, ili wote ambao wanatembea katika njia ambazo ni uchochoro, njia ambazo mwisho wake ni kuangamia, watoke kwenye uchochoro warudi kwenye njia iliyo kuu, njia ambayo kama tutatembea katika njia hiyo tukadumu kwayo, sharti tutapata raha katika nafsi zetu, na hiyo raha tutakayoipata nafsi zetu zitaburudishwa pale ambapo tutatoka katika ulimwengu uliojaa taabu, ulimwengu wenye masumbufu, na hatimaye kupata raha katika makao mapya, Yerusalemu mpya.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Na jioni ya leo somo letu linasema safari ya siku sita iliyosheheni maajabu. Safari ya siku sita iliyosheheni maajabu. Kila safari ina mwanzo wake. Unaweza ukaanza safari, lakini safari yako isiishie mwisho wake. Yaani ukaanza safari, lakini safari yako isiwe na mwisho, kwa makusudi ya kwamba ulipanga utoke hapa uende mjini, ulipanga utoke hapa uende Buhongwa, ulipanga utoke hapa uende Ukerewe. Na unapoanza safari kutoka nyumbani kwako, unapofika mjini unakutana na habari nyingine, habari ambayo inakuhamisha kutoka katika safari yako ya kwenda Ukerewe, na hatimaye unajikuta umeingia katika jambo lingine. Bila shaka azima yako ya kwenda Ukerewe itakuwa imepotea, na hivyo safari yako haikufika mwisho. Sayari dunia, Mungu alipokuwa akiumba, Mungu alitembea kwa utaratibu. Ndio maana mpaka sasa Mungu wetu anatuhitaji, anatusii, anatupatia maelekezo ya kutembea katika utaratibu. Watu wa Mungu, kanisa la Mungu halipasi kuenenda pasipo utaratibu, na ndio maana Yesu mwenyewe ni mtaratibu. Mungu mwenyewe alipokuwa akifanya shughuli zake alitumia utaratibu. Mungu na kabineti yake, Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, kwa umoja wao wakakaa wakasema, ni vizuri tuifanye dunia, ni vizuri tuiumbe mbingu pamoja na nchi. Na katika safari ya uumbaji wao walianza kusafiri kutoka siku moja kwenda siku nyingine, siku ya kwanza kwenda siku ya pili, siku ya tatu kwenda siku ya nne. Kwa hiyo safari hiyo ilipoanza siku ya kwanza ilitembea, walitembea, safari ikaendelea kwa siku sita. Lakini kwa siku sita mambo yaliyotokea, mambo yaliyojitokeza, mambo yaliyofanyika ni mambo makubwa ya ajabu, ya kutisha, na hata akili za kibinadamu huwezi ukayachunguza ukayamaliza. Huwezi ukachunguza ukajua yote ambayo Mungu aliyafanya kwa siku sita. Hivyo jioni ya leo nikualike, fuatana nami, fuatana nami kutambua na kuona safari iliyodumu kwa siku sita ambayo imejaa maajabu ni safari gani? Safari ambayo tunaizungumzia hapa ni safari ya siku sita ya uumbaji. Safari ya siku sita ya uumbaji katika kitabu cha Mwanzo, katika kitabu cha Mwanzo. Msomaji uwe tayari, andaa kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza.
Naam. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza.
Tulia, sikiliza msikilizaji wangu. Katika ulimwengu wa leo kuna dhana nyingi, kuna misemo mingi, kuna nadharia nyingi juu ya uumbaji wa Mungu. Kuna watu wengine, kuna mtu mmoja aliwahi kuandika akiuliza, je, dunia tunamoishi leo ni matokeo ya Mungu kweli? Na hata sasa huenda kuna mtu hapa ambaye anajiuliza, hivi vitu hivi tunavyoviona, wanadamu waliojaa wanakufa kila siku lakini hawaishi, mimea tunayoiona, wadudu ambao hatuwaoni Wengine hatuwaoni mpaka mvua inyeshe, unashangaa kuna vijidudu, kuna wadudu wengine wanajitokeza, wanaanza kujivuta wakati wa mvua, lakini wakati wa jua hawaonekani. Uliwahi kujiuliza wakati wa jua wanaenda wapi? Na je, mvua inaponyesha yanashuka kutoka mbinguni au yanajihifadhi mahali fulani? Mvua inaponyesha yanaanza, yaani mvua ikinyesha dakika mbili utaona viumbe fulani wanaanza kutembea kwa kujivuta, kwenye jua hawapo. Hayo yote ni maajabu ya Mungu. Lakini kuna watu wanasema dunia hii sio kazi ya mikono ya Mungu. Dunia hii sio kazi ya mikono ya Mungu. Mtu mmoja maarufu akaandika akasema, dunia hii yeye alivyochunguza na kutazama na kuona, anasema dunia tu ni duara fulani ambayo imesimama juu ya kobe. Yaani eti dunia hii tunamoishi sisi sote tuko kwenye mgongo wa kobe. Yaani kobe ameibeba dunia. Sasa ukimuuliza huyu kobe ambayo dunia imekaa kwenye mgongo wake, huyu kobe yeye alitoka alikujaje kujaje mpaka dunia hii ikawa juu yake kwenye mgongo wake? Hana majibu. Mwingine naye akasema dunia haikuumbwa kwa siku sita, wala haiwezekani dunia hii na vitu vyote vilivyojaa ndani yake vikaumbwa kwa siku sita. Dunia, akasema dunia hii iliumbwa kwa mabilioni ya siku, kwa mabilioni ya miaka. Ni maandishi ya watu na mawazo yao wanavyofikiria. Na hata wenda hapo ulipokaa unanisikia, wenda na wewe unatatanika. Dunia hii kweli na vitu vyote vilivyomo vinaweza vikafanyika kwa ndani ya siku sita kweli? Mwingine naye akasema dunia hii ni matokeo tu ya mlipuko fulani ambao ulijulikana kwa jina maarufu, jina linalojulikana kama Big Bang. Yaani ni dunia tu, yani ilitokea tu mlipuko fulani tu, eti pu pu, dunia ikafanya nini?
Ikatokea.
Ikatokea. Ni mawazo ya kibinadamu. Na hao wanaosema hayo ni wasomi, watu wenye digrii zao, waliofanya uchunguzi wao, wanakuja na majibu kama hayo. Lakini jioni ya leo nataka turudi kwenye njia iliyo kuu, tukaulize mapito ya zamani yako wapi? Mapito ya zamani ya wapi? Tutakwenda kujiuliza kupitia mwongozo wetu, dira isiyokuwa na shaka, kama ambavyo tulijifunza jana. Na jioni ya leo nikukaribisha msomaji wangu katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, soma mstari wa kwanza.
Naam. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, Mwanzo 1 mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Neno la Bwana linasemaje? Naam, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini?
Na nchi.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini?
Na nchi.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Fungu la pili,
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa dunia, juu ya vilindi vya maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Roho ya Mungu ilikuwa imetulia juu ya uso wa maji. Tulia hapo msomaji, sikiliza rafiki. Biblia, dira isiyokuwa na shaka, inaanza kututambulishia ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini?
Na nchi.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Biblia inathibitisha ya kwamba dunia kuwepo sio matokeo ya Big Bang. Dunia kuwepo sio matokeo ya mlipuko fulani. Dunia kuwepo sio ajabu tu kwamba dunia ghafla tu dunia tunajikuta sisi tumebebwa kwenye mgongo wa kobe. Sio hivyo. Dira isiyo na shaka inatuelekeza jioni ya leo kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Sikiliza, alipokuwa akiumba alisafiri kwa siku sita. Muumbaji huyu ambaye Biblia inamtambulisha ni Mungu. Mungu anasafiri kwa siku sita akifanya maajabu ambayo leo tunayaona yamejaa katika ulimwengu. Sikiliza msomaji wangu, twende katika kitabu cha Mwanzo
Na kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 5.
sura ya kwanza mstari wa 5. Hapa tunaona sasa utaratibu wa Mungu katika siku hizi sita, namna ambavyo Mungu alikuwa akivitumia katika namna ya kujaza ulimwengu vitu vyake. Twende,
Mwanzo 1:5, neno la Mungu linasema, Mungu akaiita nuru mchana,
anasemaje? Neno la Bwana linasema, Mungu akaita nuru mchana
na giza akaliita usiku.
na giza akaliita usiku.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Safari imeanza rafiki, safari imeanza. Biblia inasema katika utaratibu wa Mungu kuumba, siku ya kwanza Mungu aliumba, Mungu akaumba vitu vyote ambavyo tunaviona, na siku ya kwanza katika sura ya kwanza mstari wa 5 anamaliza siku ya kwanza kwa kuweka nukta akisema ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku ya ngapi?
Ya kwanza.
Safari inaendelea. Twende kitabu cha Mwanzo, nenda hapa.